Ilikuwa inapaswa kuandaliwa mwaka 2024, lakini sababu ya hapa na pale kucheleweshwa kwa uwanja, dimba lile likaahirishwa, tukaweza kupelekwa mwaka huu, haswa mwezi huu Agosti, ambao mwezi mzima tumekuwa tukishuhudia dimba ile ikichezwa. Limechezwa Tanzania, limechezwa Uganda, limechezwa pia humu nchini, ambapo timu ya taifa Harambee Stars tuliweza kuona wakiandikisha historia baada ya kutinga robo finali. Ni historia kubwa haswa baada ya kupiga Zambia, kuweza kupiga Morocco, DRC Congo wakaweza kushikwa koo ama kuweza kwenda kucheza draw na Angola.
Naam.
Kwa hivyo ni dimba ambalo limeshuhudia historia. Wanaochambua, wale ambao wanaelewa masuala ya soka, wachambuzi zaidi wa masuala ya soka, ukikuuliza ama ukiwauliza wakizungumza na kwambia this was a special edition, sababu angalia jinsi mashabiki walivyotokea humu nchini, uga wa Kasarani, tiketi zilikuwa zinauzwa zinakamilika.
Kweli ulijaa pomoni.
Angalia mechi kama Angola wakicheza dhidi ya Morocco, mashabiki pia walitokea.
Naam.
Lakini ukilinganisha pia na ukizungumzia kuhusu mashabiki pia, tumeweza kuona nusu finali ambazo zimechezwa Uganda, Tanzania. Unaangalia mechi kama Sudan wakicheza na Madagascar, kulikuwa pia mashabiki kiasi tu hapa na pale.
Naam. Ndio. Hapo jana. Ndio.
Finali tiketi zishafunguliwa. Inamaanisha mashabiki wanazidi kupenda soka haswa wa Afrika, East Africa haswa moja kwa moja. Angalia taji hewani linapendeza.
Tunaliona moja kwa moja kwenye studio
Angalia Tony Kwalanda, mpiga Tony Kwalanda, angalia mkurugenzi mtendaji Mwenda Njoka, angalia legend mwenyewe ule Victor Wanyama humu nchini, amecheza timu ya taifa Harambee Stars, amecheza soka ugaibuni kule Celtic, akaweza kucheza Tottenham, ndio Mkenya pekee kuweza kucheza kwenye ligi kuu ya soka kule Uingereza.
wa Cape Media. Ndio.
Angalia pia legend ambaye ni wa kule Tanzania, alitamba sana akiwa na timu ya taifa ya Tanzania ambayo ni taifa Mrisho Ngasa ameweza kutamba sana akiwa na timu hiyo ya taifa ya Taifa Stars, inajulikana kama vile Taifa Star, ni timu ya taifa ya Tanzania.
Tanzania. Mrisho Ngasa. Naam. Naam.
Tanzania pia waliweza kutinga robo finali, ingawa kulikuwa tuna zile bwembwe, wakaweza kubanduliwa. Mwangalie pia yuko pale anaitwa Diana Tarik.
Diana Tarik.
Anasema anakaribia pia. Ni taji ambalo linapendeza na ili ni taji ambalo ni mpya, liliweza kuzinduliwa tarehe 2 mwezi huu, likaweza kuzinduliwa na Onyango ambaye ni mlinda lango, alikuwa mlinda lango wa Uganda.
Naam. Naam.
Wanyama pia alikuwa na Mrisho Ngasa. Hawa ndio ambao tunasema ambassadors wa trophy. Kuna wale ambassadors wa CHAN, lakini Wanyama, Mrisho Ngasa na Dennis Onyango ndio ambassador wa ile trophy.
Naam.
Inamaanisha nini? Tukiwa hapa ndani ya Cape Media ama tukiwa hapa katika makao makuu ya Cape Media ambayo ni Radio 47 TV47, inamaanisha nini? Kama utakuwa na wewe kama Chichi ama kama mtazamaji yuko nyumbani na pia shabiki ambaye ameweza kupata nafasi na kuweza kuingia kwenye Cape Media, atakapoenda kukaribia lile taji hapaswi kuliguza.
Shabiki. Kuligusa vyovyote.
Ndio, hapaswi kuliguza. Yule ambaye atakuwa analiguza basi ni kwa sasa ni Victor Wanyama au watatu ambao unaona hapa.
Victor Wanyama. Naam.
Pia baadhi ya wengine ambao wameweza kuandamana na lile taji ni maafisa wa CAF.
Naam.
Maafisa wa CAF pia wameweza kutua, kwa hivyo watakuwa wanapiga shughuli mbili hivi tatu, unaona wanaondoka sasa, watakuwa wanaingia kwenye Radio 47 pia waweze kutembea pale. Na Chichi, tukizungumzia kuhusu dimba la CHAN, kama kwa sasa finali tunasubiri. Wengi wangetarajia Madagascar iweze kutinga kwenye finali, lakini siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 30 katika uga wa Kasarani, taji hili litakuwa hapo.
Ndio.
Yule ambaye atakuwa inanyoa ni mmoja kati ya zile timu mbili ambazo zimeweza kutinga finali, kati ya Morocco ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Madagascar, basi ndio timu ambayo itakuwa inatoa ubingwa, basi ndio pekee itakuwa inatoa ubingwa.
Kweli. Na ningehitaji pia nikuulize Askofu, kati ya Madagascar na Morocco labda unashabikia gani? Maana mimi nashabikia, maana elewa kwamba vile ambavyo CHAN iliweza kufika niliweza kuwa shabiki pia, nashabikia soka kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Sijui wewe unashabikia nini na unahitaji kina nani waweze kuchukua nafasi hiyo?
Swali ngumu. Unaona nilipokuwa nafanya shughuli za wanahabari ama nikifanya ile coverage ya CHAN, nitakwambia kuna siku moja ambao Harambee Stars walifunga bao nikainuka nishabikie.
Naam.
Kwa nini? Mimi ni mwanahabari. Hakuna siku moja ambayo Austin Odhiambo alifunga bao nikashabikia, ama Wesley Ogamo alifunga bao mimi nikashabikia.
Naam, naam. Naam.
Mwisho wa siku na remain kuwa neutral. Timu bora ishinde.
Ni kweli. Timu bora ishinde.
Timu bora ishinde.
Lakini haoni
Ukizungumzia kuhusu finali kati ya Morocco Madagascar, wengi watakupigia upato sana Morocco waweze kutoa ubingwa. Sababu wengi wanapigia upato sana Morocco waweze kutoa ubingwa. Ukiangalia Morocco wana ule uzito fulani, pia wanaenda na kile kiki ama wanaenda na ile kiki ya kuna kile kiki. Kumbuka dimba la dunia, timu yao ile ya wenye wazito, wale wazito, wanasema wazito, uzungumzia kina Hakimi, wamekuwa basi. Kwa hivyo wale Kwanza kwa Mkenya ambaye haelewi soka atakuuliza mbona Hakimi hachezi kwenye dimba la CHAN? Ni dimba ambalo wale wachezaji ambao wanacheza pale ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ile nchi. Kama ni Morocco, basi wanacheza kwenye zile klabu za Morocco. Kwa hivyo ungetarajia uone kina Hakimi, kwa sababu ndio maana umeweza kuona kumekuwa na zile surprise of the tournament. Harambee Stars ni among the surprise of the tournament, wamekuwa pale. Angalia picha kwanza. Wameweza kuingia kwenye Radio 47 studio za Radio 47.
Huwezi kufika, ndio. Ndio.
Hebu tuvuke moja kwa moja tuweze kuona je, ni kipi wanachozungumza. Mwangalie Mkamburi Chigogo.
Chigogo.